Mimi ndiye msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime vijijini. Siku ya leo nimeita vyombo vyote vya habari ili tuweze kuzungumza na tuweze kuzungumzia masuala ya uchaguzi, na nimewaita ili tuwe na uelewa wa pamoja kati ya sisi tume ya uchaguzi na nyinyi vyombo vya habari. Kubwa kuliko vyote ni jinsi ya kuripoti na kutoa taarifa mbalimbali za mambo ya uchaguzi. Kama mnavyofahamu, jimbo la Tarime vijijini jimbo ni ambalo lipo katika hamasa kubwa ya uchaguzi huu. Vyama vilivyovipitisha kugombea vimehamasika. Sasa lengo la kuwaita nyinyi vyombo vya habari, taarifa mtakazozitoa niwatake kwamba msitoe taarifa za uchochezi, msitoe taarifa ambazo hazikuthibitishwa. Kwa maana utapotoa taarifa ambazo hazikuthibitishwa, mwisho wa siku baadhi ya watu, vyama, wagombea au mimi tume tutakwenda mahakamani. Sasa tunapokwenda mahakamani na wewe ukawa huna uthibitisho wa kile ulichokizungumza, ulichokitoa kwa wananchi, maana umefanya kosa la jinai na adhabu yake ipo, na utachukuliwa hatua za kinidhamu za kisheria na kupelekwa mahakamani. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili nataka ripoti zifike kwa wananchi wangu wote kwa ujumla. Masuala ya uchaguzi yaende vizuri, yaende kwa amani, ili mgombea yeyote atakayeshinda, au wa udiwani au wa ubunge, hata urais, basi kila mtu apate taarifa sahihi na kwa wakati mwafaka. Kuna maeneo ambayo nataka niwaeleze. Katika jimbo la uchaguzi wa Tarime vijijini ninazo kata 26. Hali kadhalika hawa ni wagombea udiwani katika kata hizo. Ninao wagombea watatu wa nafasi wa ubunge. Kama mnavyofahamu, wagombea nafasi ya ubunge. Ninavyo vituo vya kupigia kura 531 katika jimbo langu la Tarime vijijini. Kama mlivyosikia au mnavyofahamu, kampeni zilianza rasmi tarehe 26 mwezi wa 8 na kuhitimishwa tarehe 27 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2020. Muda wa kampeni unaanza mapema saa 1, lakini ikifika saa 12 mtu yoyote ambaye haruhusiwi kuwepo katika eneo lile la kampeni, kwa maana sheria ya uchaguzi inasema mwisho saa 12. Natoa rai kwa wagombea wote wanapofanya matangazo yao mwisho ni saa 2 usiku. Kwa maana kama anafanya matangazo ya mkutano wake kesho, yupo Kuyancha, Gibaso, Nyanungu, amemaliza kampeni yake kutangaza kule mkutano wake wa kesho saa 2 usiku, akiwa Mriba, akiwa Nyamongo, akiwa Ganyange, anarudi mjini au anakuja Nyamwaga, anapaswa kuzima vifaa vyake vya matangazo ya uchaguzi wake wa kesho, ili kuwapa fursa wananchi wangu waliotoka katika uzalishaji mali kujenga uchumi huu wa nchi hii, ili waweze kupumzika na watafakari maisha yao kwa siku ya kesho.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa Karibu na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.